Shoprite.
Utaratibu huu tumeupima na kujiridhisha kwamba utawatuliza madaktari bingwa kwenye vituo vyao vya kazi na kuwapunguzia adha ya kukimbia kwenye vituo binafsi maarufu kama vijiwe au vioksi baada ya muda wa kazi. Tuna daktari bingwa mzuri sana wa magonjwa ya ndani. Kwa hiyo huyu daktari sawa, kama amepata private clinic yake nje nzuri, lakini kama hakuna, badala ya kwenda kuhangaika vichochoroni, tunatamani baada ya muda wa kazi akaona wagonjwa wake wa private katika hospitali. Tumesikia shuhuda, kumbe anatoa mpaka huduma kwa njia ya simu, kwa sababu kwenda kufanya kazi katika mazingira mabaya inashusha heshima yao kitaaluma, na wengine wanafanya kazi katika mazingira hatarishi. Lakini utaratibu huu pia una lengo la kuhakikisha tunavutia madaktari bingwa kufanya kazi mikoani, kwa sababu wagonjwa hawa wanaotaka kliniki binafsi watalipia kwa gharama kubwa. Tutakwambia mwananchi, kama unataka kumuona daktari wakati wa saa za kazi ni 10,000, lakini ukija jioni itakuwa 30,000. Daktari bingwa atakwambia jioni ni 30,000, lakini muda wa kazi ni 10,000. Kwa hiyo tunaamini wananchi wale ambao wanataka kulipia zaidi wataweza kuchangia mapato ya serikali, na tumesema Muhimbili kuna utaratibu mzuri. Mapato yale daktari anapata asilimia yake, mapato yale hospitali inapata asilimia yake, na ndiyo mapato ambayo tunatumia kulipia wagonjwa wa msamaha, lakini pia ndio mapato ambayo tunalipia kwa ajili ya kuwapa motisha watumishi wengine. Kwa hiyo faida tulizoziona sisi kama wizara ni nyingi na ni nzuri, na Muhimbili tumefikia hatua tunajenga jengo la private clinic. Kwa hiyo si jambo jipya au jambo geni, ni jambo linafanyika katika hospitali kubwa, na kwa sababu tunataka kupunguza baadhi ya madaktari bingwa kutoka Muhimbili waje mikoani, ni lazima tuendeleze utaratibu huo ili wasione kama tumewaadhibu. Kuna madaktari bingwa tutatoa katika hospitali hizi kubwa ili na wenyewe waje wahudumie wagonjwa huku chini.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.